Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unajiunga nasi kwa kubonyeza ambapo pameandikwa subscribe, lakini pia kwa pembeni kuna alama ya kengele. Sasa bonyeza ile alama kupata habari zetu. Moja kati ya tukio ambalo limetokea kwa mara ya pili kwa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi na maanisha CCM, namaanisha kwamba Dr. John Pombe Magufuli ni kumvesha Harmonize kofia ya Chama cha Mapinduzi, yani kwa kazi nzuri na show nzuri ambayo ameifanya. Na mara ya kwanza kabisa ili tukio lilitokea kwa Diamond Platnumz ambapo alikuwa anapiga show yake pale CCM Kirumba Mwanza, na tunajua kwamba alipiga bonge moja la show na ile show ikasababisha mheshimiwa akamuita na kumvalisha kofia, na tukaona timu WCB na watu wengi sana wakamsifia, wakasema ili ni bonge moja tukio ambalo halijawahi kutokea. Lakini pia leo kipindi cha kampeni ambapo mheshimiwa pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mgombea wa urais katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, leo pia amemvalisha tena kofia Harmonize baada tu ya kupiga show na kumpongeza kwamba show ambayo amefanya ni show nzuri sana. Sasa timu WCB, hey, midomo wazi na wamekaa kimya kwamba na Harmonize na yeye amepata ile clown kutoka kwa mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na walipompatia ile kofia Diamond Platnumz aliiweka katika moja kati ya kabati ambalo anahifadhi tuzo zake zile ambazo zinafika 70 na ngapi sijui, akaweka kama ni tuzo ambayo amepata. Na leo siku ya leo tena Harmonize amepata fursa hii ya kupewa ile kofia, inamaanisha kwamba na yeye amefanya kazi nzuri. Sasa watu wakasema kwamba alivyofanya kwa mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz, sasa anaamua amake ile equality kwa wasanii wakubwa wote. Sasa tunasubiria Alikiba na yeye lini ambapo atapewa ile kofia, lakini ni heshima kubwa sana ambao wasanii hawa wamekabidhiwa, and of course ni heshima nzuri sana kwa wasanii, na mheshimiwa anajali na anaonyesha kwamba ana mchango kwa wasanii na wasanii wana mchango kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini yeye mwenyewe alisema kwamba Alikiba, kumuona Alikiba, Diamond na Harmonize wapo meza moja ni ishara kubwa sana kuonyesha Chama cha Mapinduzi kiko imara na akihitaji tofauti kati ya watu ambao wapo ndani ya chama. And of course hii ilikuwa ameongea siku tu ile ya mkutano mkuu siku ya pili pale Dodoma, akasema hili na wote walitengewa meza moja ambao walikaa, na akasema wote hawa ni wamoja na CCM inajali watu wawe kitu kimoja. Sasa siku ya leo amefanya hiko kitendo. Sasa wewe unazungumzaje hiko kitendo cha Harmonize kuvalishwa tena kofia na mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia huyu ni rais akigombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM? Drop your comment hapo chini, alafu utakuwa unaenda sambamba kabisa na mimi kupitia hapa hapa TITTLE The Title. I go by the name Shady Roaming Mr Confidence. Hakikisha tu una subscribe, lakini pia una share na wenzako kuonyesha hali ya kujali na hali ya kupokea vitu exclusive kutoka hapa kwetu Plus 255 Tanzania.